Melela ukiwa unaelekea Mikumi, shirika la ndugu wadogo wa Fransiskani. Nashukuru kwa kuweza kupewa nafasi hii ili niweze kushiriki neno la Mungu pamoja nanyi. Bila kupoteza muda, basi naomba maaskari wangu waje hapa. Kauli tutakayotumia kwa hizi siku mbili itapatikana katika Zaburi ya 90:12. Naomba utusomee hiyo kauli kwa haraka haraka. Zaburi 90 mstari wa 12 na Yohane, Injili ya Yohane sura ya 4, sura ya 4 34.
Zaburi sura ya 90 mstari wa 12.
Tuanze na Zaburi.
Biblia inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Rudia.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sehemu nyingine wanasema tufundishe ufupi wa maisha yetu ili tuweze kuwa na hekima. Watu wanaishi siku hizi wanafikiri wana muda mrefu na muda walio nao hawawezi kuutumia vizuri. Kwa hiyo kwa hizi siku mbili tunafundishana namna ya kutumia siku zetu kwa hekima na busara. Tumsifu Yesu Kristo. Yohane sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Chakula chake akiwa hapa duniani ilikuwa kufanya mapenzi ya nani? Mwambie jirani yako usipoteze muda. Mwambie jirani yako tumia muda wako vizuri. Kwa hiyo tunafundishwa kuwa na hekima ili tuweze kutumia muda wetu vizuri. Naomba watu haraka haraka, naomba wote tusimame, kila mmoja asimame. Naomba watu wanne wapitishe karatasi, kila mtu achukue karatasi. Pitisha haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka.
Tuombe ushers chap chap.
Chap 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 chap. Kila mmoja achukue karatasi, kila
Ushers, kimbia chap chap ushers.
mmoja, usipoipata utaipata kesho. Kila mmoja achukue karatasi.
Wanasifa tusaidiane kusambaza hizo.
Faster faster.
Kama wamezizima zote.
Mafundisho yatabebwa na hiyo karatasi. Kama hujapata utabahatika, tutaleta nyingine kesho. Kila mmoja aliyechukua karatasi hiyo, kwanza niwaelezee maana ya picha iliyopo hapa. Nitawaelezea, najua wengine macho ni shida, baadaye atapitia kidogo. Picha iliyopo hapa inaonyesha kwamba mwanadamu ametoka kwa Mungu. Mwanadamu ametoka kwa nani? Ametoka kwa nani?
ambaye Mungu ndiye Baba. Ametoka kwa Mungu, amekuja hapa duniani. Amekuja wapi? Kila mmoja wetu ametoka wapi? Nyumbani ni wapi? Umetoka mbinguni, umekuja hapa duniani. Fanya mzunguko wako, hakikisha unarudi nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wote hapa tumetoka wapi? Tumetoka kwa nani? Nyumbani ni mbinguni. Nyumbani ni wapi? Kwa hiyo tufanye shughuli zetu hapa, tuhakikishe tukimaliza shughuli zetu tunarudi wapi? Tunarudi wapi? Wangapi wako tayari kurudi nyumbani salama? Makofi kwa Mungu. Sasa karatasi ambayo umepewa inawakilisha maisha yako. Kwa hizi siku mbili ukae nayo, uende nayo nyumbani. Kesho tutakaporudi hapa, urudi na hiyo karatasi bila kuichafua, bila kuikunja na bila kuipoteza na bila kuibiwa. Mnanielewa? Uende nayo kesho, urudi nayo hapa bila kuikunja, bila kuichafua, bila kuibiwa na bila kuiba karatasi ya mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Wote tumetoka kwa Mungu tukiwa salama, tukiwa na wengine tulikuwa watakatifu, tulikuwa malaika. Tuhakikishe tunaishi maisha yetu, tunarudi nyumbani kama tulivyokuja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mafundisho yetu yatakuwa hapo. Maana yake tumetoka kwa Mungu tukiwa salama, tukiwa malaika. Tuzunguke maisha yetu hapa, tuhakikishe tunarudi nyumbani kama tulivyokuja. Sasa kuna onyo. Hapa duniani tulipo ni sehemu hatarishi, inaitwa dangerous zone. Sema dangerous zone. Sema dangerous zone. Dangerous zone, kuweza kupita unahitaji kuwa makini, unahitaji kuwa na hekima na busara. Bila hekima na busara unaishia kwenye dangerous zone, sehemu hatarishi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa duniani tulipo ni sehemu hatarishi, ni sehemu kuna mambo mema na mambo mabaya, mambo mema na mambo, kuna watu wema na watu wabaya, watu wema na watu. Kwa hiyo nimekuchora hapa katikati, mimi na wewe tumezungukwa na mambo mema na mabaya, watu wema na watu wabaya. Tuko kwenye dangerous zone. Tunahitaji hekima na busara ili tuweze kupita hapa salama na turudi kama tulivyokuja. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sasa nitakupa dakika mbili ukae uchore hii, mafundisho yote yatakuwa hapa. Naomba tuketi dakika mbili, chora kwa haraka haraka ili mafundisho yaendelee. Utachora utakavyoweza. Hakikisha picha yako inaonyesha kwamba umetoka kwa Baba, nyumbani ni mbinguni, umekuja hapa duniani. Hakikisha unaishi kwa hekima na busara ili uweze kurudi nyumbani kama ulivyokuja. Naomba tuchore haraka haraka, wengine kule hawaone. Mnaweza kupita kidogo, dakika mbili mpite kidogo. Picha yako hakikisha inaonyesha kwamba umetoka kwa Mungu, nyumbani ni kwa Mungu, umekuja hapa duniani. Fanya mizunguko wako, fanya unayofanya, hakikisha unarudi nyumbani. Na wote tulipozaliwa tulikuwa Malaika, tulikuwa watakatifu, tulikuwa salama. Tunapaswa kuishi kwa hekima na busara ili tuweze kurudi nyumbani kama tulivyokuja, tupokelewe na malaika na kuweza kuishi vizuri katika hii sehemu ya hatarishi. Unahitaji hekima na busara. Ndo sababu Zaburi nasema tufundishe ufupi wa maisha yetu na tuweze kuishi kwa hekima na busara. Naomba tufanye chapuchapu, huko wameshamaliza. Fanya chapuchapu, na kauli yetu ni Zaburi ya 90 mstari wa 12, ambapo mwenye Zaburi anaomba hekima na busara. Tukiwa na hekima tutatumia muda wetu vizuri kufanya yatupasayo. Yesu alitumia muda wake vizuri, akasema chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma. Kumbe alitumia muda wake vizuri, aliweza kuutumia kufanya vitu ambavyo vinaweza kumsaidia. Chapuchapu, naona hapo ameshamaliza. Wewe umechora hapo, uko hapo katikati, sehemu hatarishi. Kuweza kutoka hapo unahitaji hekima na busara. Kuna mambo mazuri na mambo mabaya, kuna mambo mema na mambo mabaya, kuna watu wema na watu wabaya, na haya yote kuweza kutofautisha, tunahitaji hekima na busara ya kimungu ili turudi salama tulikotoka. Hekima na busara ya kimungu. Naona hapo amemaliza. Chapuchapu, watumie macho, wabaki wanachora. Chap chap. Tufundishe ufupi wa maisha yetu ili tuweze kuwa na hekima. Watu wanafikiri wana muda mrefu, lakini wanautumia vibaya. Bila hekima utatumia muda wako vibaya. Basi naomba wote tusimame. Wengine watachora baada ya mafundisho. Naomba wote tusimame. Wale ambao wamepata karatasi, naomba uinue karatasi yako tuione. Inua karatasi uliopewa. Naomba wote tusimame. Inua karatasi uliopewa. Karatasi hiyo inawakilisha maisha yako, inawakilisha ndoa yako, inawakilisha afya yako, inawakilisha kazi zako. Umepewa karatasi hiyo, ilikuwa safi, haijakunjwa, haijachafuka. Hakikisha unaitunza ili kesho tunaporudi hapa karatasi hiyo irudi hapa ikiwa salama. Maisha yako, ulipofunga ndoa, ndoa yako ilikuwa safi. Ulipoingia sehemu ya kazi, mambo yalikuwa vizuri. Sasa hakikisha kwa hekima na busara unaweza kutunza. Kwa hiyo tukiinua hiyo karatasi, inua ndoa yako, afya yako, maisha yako, kazi yako. Na kabla tujaendelea, tukiinua tukiwa tunaimba wimbo wa Roho Mtakatifu, weka ndoa yako, maisha yako, afya yako, kazi zako, biashara yako, ili kwa hekima na busara kuongozwa na Roho Mtakatifu viweze kubaki salama bila kukunjwa, bila kuharibika na bila kuchafuka. Kwa hiyo tuingie katika hali, nitaomba tuimbe wa Roho Mtakatifu wote tukiinua hizo karatasi zikiwakilisha maisha, ndoa, afya na kazi tulizo nazo. Mkono mwingine fanya hivi. Mkono ambao huna karatasi utumie hivi.
Uje Baba,
Uje Baba wa maskini, uje mtoa wa vipaji, uje mwanga wa mioyo.
Mfariji,
Mfariji mwema sana, e rafiki mwanana, ewe raha mustarehe.
Wenye kazi,
Wenye kazi upumziko, wenye joto burudisho, ufutaji wa machozi.
E mwanga,
Ewe mwanga
Amina.
Amina.
Sasa iangalie hiyo karatasi yako vizuri. Imechafuka haijachafuka? Imekunjwa haijakunjwa? Imepotea haijapotea? Imeibiwa haijaibiwa? Kesho itakuwa imekunjwa, itakuwa imekunjwa, itakuwa imechafuka, itakuwa imechafuka, itaibiwa haitaibiwa, utapoteza utapoteza. Tutaangalia kesho. Naomba mketi. Sasa tunaingia kwenye mafundisho, kwani kwa siku ya leo nitakuelezea kwa nini tunahitaji hekima na busara. Kwa sasa tutaangalia yaliyopo hapa duniani ambayo yanatupasa kuishi na hekima na busara, na kesho tutaangalia yale ambayo yanatupasa kufanya, ambayo yanatoka kwa Baba, ambayo tunapaswa kuishi nayo, ili tukiishi naye yanayotoka kwa Baba tuweze kuishi hapa vizuri, sehemu hatarishi, na tuweze kurudi nyumbani kama tulivyokuja. Tumsifu Yesu Kristo. Now you can rest, unaweza kupumzika. Namba moja, kwa nini tunahitaji kuishi kwa hekima na busara? Sehemu yetu hii hatarishi, kuna adui ambaye anapingana na chema kilichopo ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna adui ambaye anapingana na ile mbegu nzuri ambayo ilipangwa ndani yako. Tulipobatizwa kuna mbegu ilipandwa ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mbegu nzuri ilipandwa ndani yetu, lakini mbegu hii ina adui. Na nani? Naomba tusome Injili ya Mathayo 13 mstari wa 18 na kuendelea kidogo. Kuna mbegu nzuri imepandwa ndani yetu, lakini hapa duniani hii sehemu hatarishi, kuna adui ambaye anapingana na hiyo mbegu na anataka kuiharibu. Bila hekima na busara, hiyo mbegu itaharibika. Naomba usomee.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Very good. Kuna muovu ambaye atakuja kunyakua ile mbegu ambayo ilipandwa ndani ya nani? Tulipobatizwa tuliambiwa tumemwacha shetani, tukaingia kwenye nuru na tukakiri imani kwamba tunamkataa nani? Lakini mara kwa mara nakuja, na kama ninavyoongea, kesho tukirudi hapa, wengine hizo karatasi mtakuwa hamuna. Kuna mwingine atapoteza ya kwake, atakuibia, naye alikuwa hapa ni mwana karismatiki. Kuna mwingine atakuibia. Kwa hiyo kuna adui anakuja kunyakua. Endelea.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Mstari wa 20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia ile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake.
Hana mizizi ndani yake. Imani yako ikiwa haina mizizi, kama tulivyosikia hapa, kuweza kuishi kwenye hii sehemu hatarishi, unahitaji hekima ya kimungu kuweza kutofautisha mema na mabaya, wema na wabaya. Usipokuwa na uwezo huo, tayari mbegu ambayo ilipandwa ndani yako haiwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna adui. Bila imani, adui anakuja na kuvamia, Shinda kama tulivyosikia kwenye hizi mbegu. Ya tatu,
Anasema naye aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulizonga lile neno, likawa halizai.
tumsifu Yesu Kristo. Kuna ule wimbo wa Bikira Maria tunaimbaga hapa duniani, kuna mambo yanatusonga tunashindwa tukiwa peke yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo kama alivyosema hapo, zingine ni shughuli, watu wamekosa muda wa kusali, muda wa kwenda kanisani, muda wa kwenda jumuiya. Wengine wanaandaliwa kongamano ambayo sio kila siku, lakini mtu anakuambia nimekosa muda, na inawezekana kongamano ni mara mbili kwa mwaka au mara moja kwa mwaka, lakini kwa sababu ya shughuli anakosa muda. Maana yake kama Yesu alivyosema, chakula changu ni kufanya mapenzi ya nani? Ukikosa muda wa kwenda kanisani Jumapili, unafanya mapenzi ya Mungu au mapenzi ya mwovu? Jumapili ni siku ya Bwana, sio siku ya Bwana. Kwa hiyo kuna kile ambacho Mungu amepanda ndani yako, lakini shughuli zitakuwa nyingi, pilika za maisha zitakuwa nyingi, na mara nyingi mambo yakiwa mengi, anayeibiwa ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo ambalo tumeongea nayo la kwanza, kwa nini unahitaji hekima na busara? Kuna yule muovu ambaye anapingana na kile chema ambacho kimepandwa ndani yako. Namba mbili, kila ukilala ukijisahau, kuna watu wanasubiri kukuvamia. Tunasema kesheni kila, kesheni kila. Kila unapolala ukijisahau, kuna watu wanasubiri kuja kukuvamia. Kuna watu wanasubiri kuja kuvamia ndoa yako, kuja kuvamia kazi zako, kuvamia afya yako, kuvamia biashara yako. Kwa hiyo usipokuwa na hekima na busara utalala, na ukilala unavamiwa. Adui anakuja usiku, anatafuta wale ambao wamelala, na ndio sababu Paulo alisema kesheni kila wakati, maana adui yupo. Kwa hiyo hii sehemu hatarishi tulipo, tunahitaji kukesha. Tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kufanya nini? Kwa hiyo tunahitaji hekima na busara, kwa sababu tukijisahau adui anatuvamia. Injili hiyo hiyo ya Mathayo 13:24, naomba utusomee kidogo tu hapa. Injili ya Mathayo 13:24 mpaka.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Very good. Adui alikuja wakati gani? Askari akilala watu wanaiba waibi. Ndoa yako ukilala inabaki salama, ibaki salama.
Naibaki salama.
Biashara ukizembea inabaki salama, ibaki salama. Afya yako usipojitunza unabaki salama, ubaki salama. Kwa hiyo kuna adui ambaye hapa tumesikia, ilikuwa injili ya Jumapili, kwamba mpanzi alipanda mbegu nzuri, lakini adui, kuna watu wamekuona unakuja kwenye kongamano hapa, kuna sehemu wanakusubiri. Alipanda mchana, walimuona anapanda, na yale magugu hawakuyaleta mchana, waliyaleta usiku. Kwa hiyo kuna watu wanakusubiri hapa, tunakuhubiria mambo mazuri, kuna watu kule wanakusubiri, wanataka wapande mbegu yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alipanda mbegu nzuri. Tunapanda upendo, msamaha, umoja na kuendelea, lakini sasa kuna yule adui atapanda chuki, Atapanda yale ambayo yanapingana na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuweza kukaa hivi, maana yake unahitaji kukesha. Afya, ndoa, kazi, majukumu yenu. Wengine hapa tuko wazazi, tumesinzia kwenye malezi ya watoto. Sasa hivi tunafanya nini? Watoto wanatuletea magonjwa, watoto wametufanya wengine wanasema pressure, mioyo wengine imehama. Kuna wengine, hebu shika sehemu ya moyo wako na wangu naomba maji kidogo. Kinachotokea kwenye malezi ya watoto, mzazi akijisahau, tumsifu Yesu Kristo. Mzazi akifanya nini? Ukijisahau, adui anavamia watoto wako. Na kuna umri maalum wa kukesha, wa kufundisha mtoto mambo muhimu. Ukisahau ile hatua, maana yake unagundua unakuwa umeshachelewa, na adui anajua muda wa kuvamia hao watoto. Kwa hiyo tunahitaji kuwa salama kwa kuwa na hekima na busara, tujue muda wa kukesha na kuweza kusimama imara. Namba 3, mzunguko wako wa kila siku kuna vishawishi. Zunguka. Kuna wengine hawarudi nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Mzunguko wako wa kila siku kuna nini? Kuna nini? Usipokuwa na hekima na busara utasahau kurudi nyumbani. Utasahau kurudi wapi? Nitawapa stori ya mtu mmoja ambaye alizunguka na akasahau kurudi nyumbani. Kwetu nyumbani kulikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Kaboi. Sema Kaboi. Sema Kaboi. Kaboi alikuwa anapendwa na wazazi wake. Kati ya watoto, wazazi wake walikuwa wanampenda kwa sababu alikuwa msikivu, alikuwa mtiifu. Kila mzazi akitaka kutuma mtoto alikuwa anatuma Kaboi. Kaboi alikuwa amependelewa. Kuna watu wengi tumependelewa sana. Inaweza kuwa sehemu ya kazi, inaweza kuwa wazazi wako, watu wamekupenda na wamekupendelea. Sasa Kaboi siku moja, manake Kaboi inamaanisha kalikuwa kadogo, kalikuwa lakini chapchap. Sasa Kaboi siku moja baba yake alitoka kazini, alikuwa amezoea kula chakula kazini, na siku hiyo amerudi kazini hajapata chakula. Anafika nyumbani saa 8 anakuta wameshakula, na ameona haiwezekani kusubiri chakula cha usiku. Akaamua amtume Kaboi akanunue mandazi na soda ili aweze kudanganya tumbo wakati anasubiri chakula cha jioni. Kwa hiyo kama kawaida alijua mtu wa kumtuma ni nani. Akamuita Kaboi akamwambia, mwanangu, naomba uwahi dukani ukanunue mandazi na nini? Mandazi na nini? Basi kama kawaida Kaboi kila unapomuita alikuwa anakuja kwa kukimbia. Baba yake akamwelekeza nenda dukani. Kama kawaida alikuwa anasikia, alikuwa mtiifu. Alitoka nyumbani mbio anaenda kumnunulia baba yake mandazi na soda. Alifika dukani kama kawaida, wakampatia mandazi na soda, wakampa chenji ili aweze kurudi nyumbani. Wakati Kaboi anarudi nyumbani, njia aliyotumia wakati anaenda dukani ameibadilisha, akatumia njia nyingine, na alipokuwa anarudi nyumbani akapitia kwenye uwanja ambapo walikuwa wanacheza mpira, na Kaboi alikuwa anapenda mpira, na timu yake siku hizo ilikuwa inacheza. Sasa Kaboi alifika pale, Walipomuona timu yake walikuwa wameshindwa, wanamwambia Kaboi, ulikuwa wapi? Ungekuwa hapa tungekuwa tumeshinda. Kaboi, umetuangusha, hatukuelewi vipi? Kaboi na anaangalia timu yake anaipenda. Sasa wakasema Kaboi, lazima hapa tukupe namba uokoe mchezo huo. Kaboi tayari ameshasahau, akachukua mandazi na soda akamkabidhi mtu mwingine amshikilie, na yule aliyepewa mandazi na soda naye alikuwa na njaa, na Kaboi alikuwa hamjui. Baada ya kupokea mandazi na soda, yule akajificha akasema, utubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu tupate nguvu ya kutumikia vyema. Akala mandazi na soda, akabadilisha, akaenda kushangilia sehemu nyingine, na Kaboi akaingia kwenye uwanja, amesahau baba, amesahau njaa ya baba. Alipoingia uwanjani, baada ya dakika moja ameweka goli. Kaboi, Kaboi, Kaboi. Amecheza, amecheza, baada ya dakika nyingine ya pili, Kaboi, Kaboi, Kaboi. Sasa nyumbani baba njaa inamuuma, amekasirika, amewaambia watoto wengine, akifika hapa mniambie, nitamkanga kama kitimoto namuua leo. Kaboi anaendelea na mchezo, ameshasahau kwamba ametumwa na baba. Tumsifu Yesu Kristu. Baadaye akacheza tena ya tatu, uwanja mzima akamshangilia. Baada ya kufika goli tatu, refari akamaliza mchezo. Mara nyingi watu wanapomaliza mchezo, kila mtu anarudi nyumbani kwa furaha. Kaboi mchezo ulipoisha akakumbuka mandazi na soda. Sasa wale walikuja kumuinua, maana ameweka goli ngapi? Wanamuinua Kaboi. Kaboi wanafikiri watamuinua sana Kaboi. Hawamuelewi, tunashangilia Kaboi, hashangilie, kuna shida? Hawajui mandazi na soda. Kaboi sasa anakumbuka nyumbani na Kaboi, wale warefu Kaboi, Kaboi. Sasa hawaelewi kuna shida. Baadaye sasa kila mtu anarudi nyumbani, kila mtu anarudi wapi? Na Kaboi sasa ajua anaenda wapi. Kwa hiyo kama kawaida, spidi aliyorudi nayo nyumbani mara nyingi inapungua. Alikuwa anakuja sasa, kabla hajafika nyumbani anataka sikilizi. Baba hasira, akirudi hapa mniambie, akirudi hapa. Kaboi aliposikia hiyo sauti akarudi alikokuwa, na mpaka leo tunavyoongea Kaboi hajarudi nyumbani. Kaboi hajarudi wapi?
Mbali.
Kaboi hajarudi wapi? Mwambie jirani yako usiwe Kaboi. Mwambie kila ukitumwa kumbuka nyumbani. Kaboi alijisahau, na mara nyingi kwenye maisha tunajisahau. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafanya nini? Wengine tunatuma haturudi nyumbani, kama tulivyoonyesha hapa, tumetoka kwa baba, lazima tuishi vizuri na turudi wapi? Kila tunapojisahau tunamkasirisha baba. Tumependelewa. Tumependelewa. Wengine tulifunga ndoa, sasa hivi zimekuwa kama Kaboi. Kuna wengine waume zenu wamekuwa Kaboi. Amepata raha ya muda mfupi, sasa hivi haji nyumbani, hali nyumbani, anakuja usiku, na kinachotokea, ilifika wakati akajisahau. Tumsifu Yesu Kristo. Ilifika wakati anafanya nini? Kama hizo Ajiriwa katika process pale ulijisahau, na ulipojisahau tunavyoongea ile kazi huna, ulikuwa umependelewa. Na kaboi alijisahau. Kuna vitu ambavyo tunasema vinaleta raha ya muda mfupi. Kaboi mpaka leo alipata raha ya dakika 10, lakini sasa hivi anakoishi ni kama mwana mpotevu, anakula na nguruwe, chakula cha nguruwe, na hawezi kurudi nyumbani. Anajua kurudi nyumbani wanamuua, ana aibu, na anajua amemkasirisha baba. Si mnajua njaa inavyouma? Njaa inavyofanya nini? Kwa hiyo baba alikasirika, mtoto ambaye alikuwa anapendwa akaona kwamba amemwangusha, na sisi tumekasirisha baba. Nafikiri kesho ndo tutakuwa tunafanya maandalizi ya kitubio. Maana yake mpaka leo kaboi ili aweze kuonja huruma ya baba yake anahitaji kunyenyekea, ajipige kifuani, arudi nyumbani. Akichinjwa achinjwe, asipochinjwa atabaki wapi? Nyumbani. Lakini sasa hivi anaishi utumwani. Muulize jirani yako, wewe ni kaboi au sio kaboi? Kuna wengine siku hizi mnaingia kwenye ndoa nyumbani hamwagi. Alo, Kiswahili Kiganda. Namba 4, katika vishawishi, kishawishi siku hizi namba 1 kati ya hivi vishawishi kuna kitu kinaitwa tamaa. Kuna kitu kinaitwa nini? Tamaa. Tamaa pia inaweza kufanya uwe kaboi. Ukitembelewa na kitu ambacho kinaitwa tamaa, malengo yako yanaishia njiani. Ndoto ulizo nazo, mipango ulio nayo na yote ambayo umepanga. Tumeongea kuhusu ndoa, tumeongea kuhusu kazi, tumeongea kuhusu afya. Ukiingiliwa na kitu ambacho kinaitwa tamaa, siku hizi kati ya vishawishi namba 1 ni kitu ambacho kinaitwa tamaa. Na mna msemo mzuri unasema, tamaa mbele, mauti wapi? Kwa hiyo tamaa zimeingia, umetoka kwa baba, umekuja hapa duniani, na usipoishi kwa hekima na busara, ukiongozwa na tamaa, kitakachotokea ni pale ambapo unajikuta umejisahau. Tamaa imevunja ndoa nyingi. Watu wanafukuzwa kazini kwa sababu ya tamaa. Afya zimeharibika kwa sababu ya tamaa. Mambo mengi yameingia hapa. Tumeona hapa nyuma kwamba kwa kuweza kushindwa kufanya mapenzi ya baba yetu kwa sababu ya tamaa, tunajikuta tuna mambo mengi ya kufanya, na haya mambo hayahusikani na mambo ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anayeongozwa na tamaa hawezi kutosheka. Hawezi kufanya nini? Hawezi kufanya nini? Lakini pia ukiongozwa na tamaa, nini kinatokea? Safari ulioanza, kuna watu wengi tulianza safari lakini kaishia njiani, na kati ya vitu ambavyo vinafanya safari yako ishie njiani ni kitu ambacho kinaitwa tamaa. Wengi hapa tuna watoto nyumbani, watoto wetu, mtoto anashindwa kumaliza shule kwa sababu ya chips na kuku. Chips na nini? Kuna mama mmoja alipoitwa shule kukabidhiwa binti yake ambaye alikuwa amekula chips na kuku, mama alikasirika kwa sababu nyumbani alikuwa na viazi na alikuwa anafuga kuku. Alikuwa na viazi na alikuwa anafuga nini? Sasa baada ya kupewa binti, unajua kuna kina mama hasira ilipanda pale ofisini, hakutaka kupoteza muda, akamwambia mwalimu, nashukuru, nipe binti yangu niende naye. Walienda, walipofika getini pale wakamficha kidogo, akamwambia nitakuuliza swali moja, ukinijibu Swali hili, swali hili. Akamuuliza, nyumbani viazi vipo havipo? Binti hakuweza kujibu. Kuku nafuga sifugi? Binti hakuweza kujibu. Mama alimtandika pale, akamwambia nijibu. Sasa mlinzi anasikia nijibu, nijibu. Mama alitaka jibu. Kwa nini huyu binti? Na mambo mengine unaweza kuongeza, kwa sababu ya tamaa unagundua kwamba kitu kidogo kinakufanya malengo yako, ndoto ulizo nazo ziishie njiani. Kwa hiyo hapa duniani tulipo, ili tuweze kurudi kwa Baba salama, ili tusije tukajisahau, lazima tunahitaji hekima na busara, lakini pia namna ya kutumia muda wetu. Tumesema tufundishe ufupi wa maisha yetu ili tuweze kuwa na hekima na busara. Maana yake ni nini? Unaweza kupoteza muda katika kufanya vitu ambavyo sivyo. Watu siku hizi waendi kanisani, jumuiya hawaendi, michango ya kanisani hawaendi, lakini ukiangalia makilabuni, sijawahi kuona pombe inakosa wateja. Pombe haikosi nini? Mimi nafuga nguruwe, wameniambia faza kitimoto haikosi wateja. Vitu vya mwili havikosi nini? Lakini vya kiroho vinakosa nini? Na vitu vya mwili havikosi wateja kwa sababu tunakuwa tumevamiwa na tamaa. Tunakuwa tumevamiwa na nini? Tumevamiwa na nini? Tamaa mbele, mauti wapi? Namba sasa kwenye hizi, labda niwape mfano mwingine kwenye mambo ya tamaa. Kulikuwa kama mlivyokuja hapa kwenye kongamano, kulikuwa na wanaume watatu walipewa taarifa kama mlivyokuja, baadaye mtatoa ushuhuda, na mwakani ikiandaliwa tena kuna watu watapenda kuja hapa. Sasa wale kwetu Uganda walikuwa wameambiwa kuhusu baraka ambazo zinapatikana watu wakienda na mgongo kwenye kuhiji. Waliokuja walisimulia. Sasa wanaume watatu wakajipanga, na sisi mwakani lazima twende kuhiji tupate hizo neema na baraka. Kwa hiyo walifanya maandalizi. Mwezi wa 6 ulipofika, wakaamua waende kuhiji kupata neema na baraka. Na mara nyingi kama tulivyosema, hapa duniani kuna mambo mengi, si ndio? Kwa hiyo walianza safari, wakaenda wanaelekea na mgongo kupata neema na baraka. Kwa hiyo kama kawaida, safari ina mambo mengi. Walipofika njiani, walifika sehemu fulani, wakaokota hela. Wakaokota nini? Baada ya kuokota hela, kwa thamani ya Tanzania zilikuwa kama milioni 70. Baada ya kuokota hela, wote watatu mawazo ya kwenda na mgongo yaliishia pale. Sasa wote moyoni, kila mmoja akaanza kuwaza, hizi milioni 70 zingekuwa za kwangu peke yangu, jamani, zingekuwa zangu peke yangu. Kila mmoja moyoni anatamani milioni 70 zingekuwa pekee za kwake. Sasa kama kawaida, roho ya Yuda Iskarioti bado inaendelea kutembea. Kati ya watatu, mmoja sasa kaamua anataka tumie ujanja, akamwambia jamani, mimi naona kwa sababu tumetembea tumechoka, hizi hela kabla tujagawana, naomba tuende tuchukue hela kidogo tukanunue chakula, halafu tukimaliza kula na kushiba tugawane hizi hela. Wale hawakujua mpango wake, wakasema haina shida, nenda ukalete nini? Chakula. Kwa hiyo akapewa hela kidogo, akaenda kununua chakula. Alipofika njiani, roho ya Yuda Iskarioti ikamwambia, utakachofanya ukinunua chakula, wewe kula kwanza, ukimaliza kula kile chakula weka sumu, ukishawapelekea wao wakila wawili watakufa na wewe utachukua hizi hela peke yako. Amefanya mpango.
Alipokuwa anaondoka, wale wawili wakasema, jamani, tukibaki wawili, kwani sikilia mmoja anachukua 30 na kitu, si ndio? Nao wawili wakafanya mpango ili wampunguze yule mmoja, wabaki wangapi? Kwa hiyo wamefanya deal. Akasema mwingine, mimi najua tutakachofanya, tumsubiri akija tumkabe, tukishamkaba tunamtupa porini. Tutakaporudi nyumbani tunawaambia ndugu zake kwamba sisi tulitoka wote watatu, lakini ye mwenzenu hakuendelea na sisi safarini, akarudi, sisi tukaendelea. Hapo amefanya diru na kule amefanya nini? Kwa hiyo yule jamaa akanunua chakula akala, na baada ya kula anakuja sasa kama kawaida wa Yuda Iskarioti anaanza kuimba nyimbo za kanisani, nitakushukuru, nitakushukuru. Sasa na wale walipomuona wasionekane wabaya, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu. Sasa walipomuona kama walivyo wamepanga, wamemkaba, wakampeleka walipokuwa wamepanga, wakamweka huko kwenye turubai kama huyo alivyo DJ huko. Sasa baada ya kumfanyia kile kituko, wakasema tule chakula. Tule nini? Kwa hiyo kama kawaida ukiwa na njaa, nchwa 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 chwa nchwa chwa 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 chwa. Wote wakafa. Mwambie jirani yako, hizo hela alikula nani? Alikula nani? Na mgongo walifika, neema walizipata, safari wameimaliza, hela wamezitumia hizo, hawajarudi nyumbani. Wameishia kwenye dangerous zone hapa duniani, wameishia kwenye dangerous zone. Kwenye safari kuna mambo mengi, wapo wengi wa aina hii. Sehemu za ofisini kuna watu wamejipakulia na wengine wakauawa kabla hawajafurahia hizo hela. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hizi tamaa zinatufanya tuishie njiani, lakini pia kurudi nyumbani inakuwa shida, na ndo hawa ndugu zetu wengine wanaweka kwenye matangazo hawajulikani, na sijui kama ni ile ya wale watu kama ilipatikana, maana wametoka nyumbani na mpaka leo wanakuwa hawajulikani. Sasa hii dangerous zone hapa tulipo ndo tumesema kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kuepukana nayo. Kishawishi namba 2 ambacho kitaibua tabia chafu katika maisha yako kinaitwa wivu. Kuna kishawishi kinaitwa, tusomee Yakobo sura ya 4 1 na kuendelea kidogo. Kuna kishawishi kinaitwa wivu. Ukitembelewa na kishawishi ukiwa hapa duniani, kuna tabia ambazo Zitakuwa katika ndani yako, Mungu apendezwi nazo, lakini pia jirani, mwanandoa mwenzako, sehemu ya kazi, na hii itakuletea shida, na tutasikiliza mambo ambayo yanajitokeza.
Yakobo sura ya 4 aya ya kwanza na kuendelea. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Mnasikia maswali? Vita inatoka wapi? Mapigano yanatoka wapi? Kuna wengine nyumbani tunapigana ndugu kwa ndugu, hatusalimiani, kula kwako nile kwangu. Siku ya jumuiya mnachagua sehemu za kwenda. Umeenda kusali kwa mama fulani, amenunua kiti kipya, baada ya kukiona umekuwa na wivu, kuanzia siku hiyo husali kwa mama fulani. Umeenda umenunua, mama amenunua kanga yake, amepewa na mtoto wake ambaye ni faza, umekuwa na wivu, kuanzia siku hiyo unaacha chama cha WAWATA. Hebu endelea.
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Right? Right?
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata,
Ndio. Aha, mwaua na kuona wivu.
na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Endelea. Hamuwezi kupata.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Ndio.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Mnaomba vibaya, mnaomba kukomeshana. Watu wengi wanaomba kukomeshana, wengine mpe bize, mnataka kusomesha watoto wenu ili mumkomeshe mama fulani. Nia sio nzuri, na mtoto huyo hatamaliza, na akimaliza kazi haipati. Tulikuwa na mama fulani, mtoto wake alipoingia seminari. Sasa huyu mama alifikiri kuwa padri inachukua kama miezi miwili. Sasa mtoto alikuwa amepokelewa seminari, ameripoti kama leo. Baada ya kwenda Jumamosi ifuatayo, mama akaanza kuambia wanawake wenzake, jamani, kuanzia siku ya leo naomba heshima yangu muwe mnaniita Mama Faza. Jamani, naomba heshima yangu, kuanzia leo tuheshimiane. Mama hakujua kuwa faza inachukua muda gani. Mtoto wake hata miezi miwili hakumaliza. Kwa hiyo wivu unaibua nia mbaya. Wengine tunaomba kupata kazi tuwakomeshe, na ukiwa na nia hiyo kubarikiwa inakuwa changamoto. Hii tabia zingine
Hata mwaomba vibaya wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
ndio
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hatuwezi kuwatumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Ukiwa rafiki wa dunia, bila shaka huwezi kuwa rafiki wa Mungu. Maana yake hapa duniani mambo yapo mengi, na yakiwa mengi, kupata muda wa kusali, kupata muda wa kumtumikia Mungu, tayari una mabwana wawili, na kuna Mungu na dunia. Dunia ina mahitaji yake, na mara nyingi watu wamepotelea kwenye hii dunia ambayo tumeita dangerous zone. Kwa hiyo tunapoomba Mungu ni kwamba hii sehemu ambayo inahitaji hekima na busara aweze kutujalia hekima na busara. Nimekutajia hivyo vitu ili uvijue, na unapoendelea kuishi uweze kuomba Mungu. Kama ukiishi hapa ukumbuke kurudi nyumbani, urudi kama ulivyokuja. Ulipofunga ndoa, kama hizo karatasi, ndoa yako ilikuwa safi. Mnanielewa? Uliajiriwa ukasema kuanzia leo nitakuwa nakuja mapema kazini nahudumia watu vizuri, lakini hapa njiani umejisahau, kazi Mambo hayaendi na vitu vingine vimejitokeza, ni kwa sababu tunahitaji hekima na busara. Lakini kesho sehemu ya pili ndo tutaangalia vitu gani tunahitaji ili tuweze kuishi hapa vizuri na kuweza kurudi nyumbani. Sehemu yetu ya ofisi ni hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu yetu ya ofisi ni wapi? Na tukimaliza kazi lazima turudi wapi? Na kuweza kurudi nyumbani tunahitaji hekima ya kimungu, tusije tukawa kaboi, tusije tukawa kama wale wanaume watatu ambao waliishia njiani. Kila mmoja wetu anatamani kurudi nyumbani salama, si ndio? Kwa mfano leo kuanzia asubuhi kuna mizunguko tumefanya, si ndio? Na baadaye tunarudi wapi? Sasa hii kuweza kumaliza mzunguko unahitaji Mungu ili aweze kukusaidia.